Ilishatabiriwa kwamba 255 Champion Boy Mbwana Samatta ndiye star wa nchi, na hilo limethibitika usiku wa jana majira ya saa 5 usiku pale ambapo klabu ya Aston Villa kupitia peji zake ikatoa taarifa rasmi kwamba Mbwana Samatta tayari ni mchezaji wao kwa kandarasi ya miaka 4.5, na si kitu kidogo. Tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu, hatimaye siku ikafika, na mwisho wa siku leo tunamzungumzia Samatta ambaye ni mchezaji wa klabu ya Aston Villa, moja kati ya klabu ambayo ina umri mrefu zaidi ya miaka 140, lakini pia ni miongoni mwa vilabu vichache ambao vilianzisha ligi pale nchini Uingereza kabla baadaye mwaka 92 kubadilishwa kuwa ligi kuu ya soka pale nchini England. Mimi ni Mkazuzu, nipo Mbagala rangi tatu nyumbani kwa mzee Ali Samatta, baba wa Mbwana Samatta, nikitaka kusikia kwake furaha yake kutokana na kukamilika kwa dili hili la mwanaye kwenda kucheza pale katika ligi kuu ya soka nchini England. Tarehe 5 ya Disemba 2019 nilikuwepo hapa na mzee ulisema dua zako na za Watanzania zielekezwe kwa kijana wako Mbwana Samatta ili akacheze pale England na ikiwezekana katika zile timu ambazo anazipenda, lakini la kwanza lililofanikiwa ni kwenda kucheza pale. Kwanza ulipokeaje baada ya jana rasmi kutoka taarifa Mbwana Samatta ni mchezaji wa Aston Villa?
Kwa kweli pressure ilikuwa inapanda, pressure ilikuwa inashuka ilipokuwa wanaleta figisu figisu, sijui mara hili mara Tanzania, Mtanzania huyu watamkatalia tu kwamba nini viwango vya FIFA si tuko 134, sijui mara kitu gani mara kitu gani, lakini nilikuwa na imani sana kwamba kijana huyu atachukuliwa kwa sababu ujuzi aliouonyesha katika kucheza mpira katika timu mbalimbali ndio imemletea yeye sifa kubwa. Mtu yeyote hawezi kuangalia kitu chochote kama ni kucheza mpira. Mtu mwingine hawezi kuangalia kitu kingine chochote isipokuwa kutamani kuwa katika timu yake, siku moja achezee timu yake. Vitu vingine vyote anatupilia mbali kwa sababu anajua huyu atacheza mpira kama alivyo vile alivyokuwa amecheza European Champions League na kuwafunga Liverpool ndani nje, moja wakalikataa. Lakini hata hivyo mzungu yule wa Aston Villa alisema yote hayo tutayaacha, sisi tunamtaka Mbwana, na nadhani Mbwana mwenyewe hajui kwamba sisi tunamtaka Mbwana sana.
Sawa. Wakati mchakato unaendelea, nakumbuka mara mwisho ulisema bwana, mimi siwezi kumpigia Mbwana kwa sababu gharama ni kubwa mpaka anipigie yeye. Wakati mchakato unaendelea, wakati Watanzania wanasubiri, naamini wewe ulikuwa unawasiliana na Mbwana.
Sikuwasiliana naye Mbwana kwa sababu sikutaka kumpa pressure. Lakini kila mimi ninapotaka kuongea na Mbwana, mimi nampelekea clip tu kwamba nipigie, yeye ndiye anayenipigia, kwa sababu dakika moja tu shilingi 2000. Sasa utaongea dakika ngapi kwa hela gani? Kwa hivyo kama jana usiku alivyonipigia saa 6, nilimwambia ukishamaliza kila kitu nipigie. Kweli saa 6 usiku ananipigia, baba, tumemaliza kila kitu na nimeshaweka kandarasi ya miaka 4.5. Nikamwambia kwa nini unapenda kuweka kandarasi ndefu ndefu? Lakini kajua kwamba Aston Villa wanategemea kumuuza yule, au wanajua hata kama muda mrefu pale wanaweza wakanyang'anywa na klabu kubwa. Kwa hivyo wakampa kandarasi ndefu ili na wenyewe wapate kufanya biashara.
Kwa nini ulimuuliza kwa nini unapenda kandarasi ndefu? Wewe mwenyewe upendi mkataba mrefu?
Mimi sipendi mkataba mrefu kwa sababu wewe fikiri sasa hivi amecheza professional football timu tatu tu miaka 12. Sasa miaka 5 alisaini TP Mazembe, miaka 4.5 Genk, na hii tena miaka 4.5. Sasa klabu tatu tu namaliza karibu miaka 13. Kweli sio vizuri. Angekuwa na saini mkataba wa miaka 2 au isitoshe 3, lakini sio 4 au 4.5. Ni sawa na 5. Unacheza vilabu vichache sana. Wenzake anaona akina Cristiano Ronaldo akina nani wamecheza katika karibu vilabu 4, 5, 6.
Miaka 3 kaondoka, miaka 2.5 kaondoka, mwaka mmoja kaondoka. Sasa unapata pia na ujuzi wa kucheza mpira. Alafu unaongeza marafiki wengi vile vile katika kucheza mpira kuliko unakuwa katika vilabu vitatu tu, huwezi kupata marafiki wengi na ujuzi hauwezi kuwa mwingi kama ungechezea vilabu vingi, kwa sababu unakutana na makocha wengi ambao wanakufundisha mpira. Ujuzi wako na wewe baadaye unaweza ukaja ukautumia katika kufundisha Watanzania mpira.
Tumeona kwa namna ambavyo Watanzania walivyopokea taarifa ya Mbwana Samatta kupitia mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali. Inathibitisha namna gani ambavyo walikuwa wanaomba dua, namna gani ambavyo walikuwa wana kiu ya kumuona Mtanzania hususan Mbwana Samatta akicheza pale England. Baada ya kupokea ile simu ya Mbwana Samatta usiku kuambia kila kitu kimekwisha kamilika, hali ya hapa nyumbani ilikuwaje?
Ilikuwa na furaha, na kwa kuwa imekuja usiku ilibidi niwaamshe watoto, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja yuko Shinyanga Maganzo, anaitwa Abdullahi Toyo. Yeye aliniambia, kijana wako bwana anavyoombewa na sisi. Siku moja tuliwahi kufanya ibada msikitini kumuombea ili aende Uingereza kusiwe na figisu figisu lolote. Nikamshukuru sana rafiki yangu kwamba ni mmoja kati ya wengi waliomwombea Mbwana huyu Abdullahi Toyo ambaye ni rafiki yangu wa Maganzo Shinyanga. Ni mmoja kati ya aliyosema jamani tukusanyike tumuombee mzee Samatta, kakaa Shinyanga hapa na hapa Maganzo ni kwake. Kawahi kupiga kambi ya mpira hapa, tumuombee mtoto wake. Kweli wakafanya hivyo kumpitia yeye Abdullahi Toyo. Kwa hivyo nashukuru kwamba Watanzania wengi sana wamemwombea Mbwana. Ni wachache sana ambao wazungu wanaita wamekuwa eclipsed, yani wamezingwa na hawa wengi. Kwa hivyo dua lao halikufika mbali, badala yake ya wengi ndio limefika mbali.
Wenye roho mbaya tu wape pole.
Wenye roho mbaya lazima wapewe pole. Unaona bwana? Zaidi yule anachojua ni kwamba kuna Mungu alafu kuna Mungu wa pili. Naona? Sasa Mungu wa kwanza yuko juu, tuna imani yuko juu. Mungu wa pili ni wazazi, kama mimi babake mzazi ndio Mungu wa pili. Kwa hivyo nikiomba mimi kama Mungu wa pili, yule Mungu wa juu kule anaangalia huyu kaomba nini, atanikubalia. Akiomba mtoto kama mimi siko na yeye, Mungu hawezi kupokea. Lakini huyu kijana yani ananifanyia mimi kila kitu. Angalia nyumba ilivyopendeza hii. Angalia nyumba ilivyopendeza na bado anataka kuirenovate. Sasa nishukuru namna gani kwa ajili ya mpira. Sisi tulikuwa tunacheza mpira posho shilingi 3. Timu ya taifa posho shilingi 3, lakini hata hivyo sisi posho hatutaki, tunataka kucheza mpira. Yaani tulikuwa tunacheza mpira kwa upendo na kuupenda mpira. Na kina Kilomoni akina Kitwana hawa tumecheza nao timu ya taifa. Posho shilingi 3. Lakini siku hizi vijana wanapata pesa nyingi, lakini badala ya kuitumia vizuri wanakwenda kulewa, wanakwenda kuhonga, wengine wanakwenda kununua madawa ya kulevya au bangi. Unaona? Sasa sio kitu kizuri. Na waomba wacheza mpira wanaojiona wao ni wazuri waige mfano wa Mbwana Samatta. Sijisifii kwamba kwa sababu ni mtoto wangu niliyemzaa, lakini ukweli penye ukweli uongo unajitenga, kwamba alifuata maagizo yangu ambayo nilikuwa ninamwambia nini ukitaka kucheza mpira lazima uyafuate maneno ninayokuambia. Hakuna kupenda wanawake. Huyu utashangaa wananipigia simu hata mimi, bwana yuko wapi? We nani? Mimi. Wasichana wanampapatikia kweli, lakini nawaambia usifuate wasichana mwanangu, wewe fuata mpira, au watakuharibu kesho na kesho kutwa wanakucheka kweli baba. Kwa hivyo kajitunza kweli, lazima tumsifu. Kajitunza kweli, sio rahisi huyu kijana huyu, kama hapa Wambagala hapa vijiwe vingi, unacheza cheza huku na huku, rahisi kudanganyika, kuvuta bangi, kula madawa ya kulevya au kwenda kwenye vijiwe vya ulevi na kupenda wanawake. Lakini nilimwambia wewe unaonekana ni mzuri katika mpira, hasa alivyoingia Simba. Nikasema mwanangu, ulivyoingia Simba umejichongea, utakwenda mbali katika mpira. Na kweli hapa alipofika, mimi namshukuru Mungu Kwamba lile dua tulilokuwa tukiomba familia kwamba kijana wetu afike mbali, hata Watanzania na wenyewe wameomba. Sasa Tanzania tutajulikana zaidi na zaidi, kwa sababu hii ligi ya Uingereza inatazamwa dunia nzima na ndio inayopendwa. Wakimwona Mbwana ni Mtanzania, watu watakuwa wanajiuliza Tanzania iko wapi, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kucheza. Yeye kaweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza, na inshallah mimi naomba wengi na wengi waende kucheza mpira Uingereza kama anavyocheza Mbwana, yani awaambukize waende wakacheze mpira Uingereza kwa faida ya nchi yetu.
Ulikuwa ukiongea na Mbwana Samatta, ndoto yake ilikuwa ni kucheza ligi kuu ya soka pale nchini England, na sasa tunasema imetimia. Kila mtu alikuwa anaomba hicho. Baada ya kutimia ndoto hii ya kucheza pale England, najua matamanio huwa hayana mwisho, kila kikipatikana hiki unatamani kingine. Sasa hizi kashafanikiwa, kafika pale, anacheza Aston Villa. Tamanio lako jipya ni lipi sasa?
Tamanio lake jipya ni kucheza katika klabu kubwa ya Manchester United au Liverpool, Tottenham, Chelsea, Arsenal. Hilo ndio tamanio lake kubwa, kwamba ni kama vile anapanda ngazi. Anapanda ngazi, alikuwa TP Mazembe, Genk, mpaka sasa ligi ya Uingereza. Sasa na kule Uingereza vile vile kuna Aston Villa, kuna Leicester, kuna Manchester United. Sasa yeye tamanio lake ni kucheza Manchester United, timu ambayo ninaishabikia mimi kwa kuwa nimechezea Simba, naishabikia mimi pamoja na yeye mwenyewe anaishabikia Manchester United. Kwanza aende acheze mpira Manchester United, akishawasha moto pale Aston Villa. Tumuombee hivyo kwamba acheze Man U, na Man U ndio wenye wafuasi wengi katika dunia hii kuliko timu yeyote katika dunia. Aende acheze pale, ataangaliwa zaidi na zaidi, na atazidi kupata marafiki wengi na wengi na wengi, kwa sababu ana miaka kama 8 tena ya kucheza mpira. 8. Ameshacheza miaka 8 na bado ana miaka 8 mingine ya kucheza mpira. Kwa hivyo akishacheza mpira hiyo miaka 8 mingine, alhamdulillah Watanzania watafaidika kwa kuvuta Watanzania wengine kwenda kule na mawakala kuja wengi hapa kuona kumbe Tanzania kuna vipaji vya mpira. Basi hata sisi wazazi tunafaidika kwa namna moja au nyingine.
Rangi ulikuwa unatamani nyekundu, imeangukia damu ya mzee na njano. Imekusikitisha kidogo hiyo?
Haijanisikitisha kwa sababu mimi mwenyewe mzee na damu ya kizee. Kwa hivyo alipokwenda pale kwenye jezi ya damu ya mzee na mimi mwenyewe mzee, basi poa. Kwa sababu tunao kama hivi ni jiwe unalolipitia kwenye maji. Ukitaka kuruka maji uwezi, wanaweka jiwe katikati. Wanaita stepping stone. Naona unatoka ukavu na likanyaga jiwe unakwenda kwenye ukavu. Sasa pale lile ni stepping stone ile. Aston Villa ni stepping stone, nina hakika kabisa, kwa sababu kijana kwa matamanio yake akifanya vizuri Aston Villa, Man U, Liverpool yake.
Sawa, unaweza ukawataja akina nani katika kufanikisha hili? Wewe una nafasi kubwa kama mzazi, lakini naamini kuna watu inawezekana wapo ndani ya familia au nje ya familia ambao unaweza ukasema bana fulani na fulani leo wamemsaidia Samatta kufika hapo alipo.
Ni wengi, nikiwataja hapa ni wengi, lakini baadhi yao, yupo kocha mmoja anaitwa Maka Mwalwisi, anafundisha timu ya Mbeya Kwanza sasa. Aliwahi kufundisha Simba B. Maka Mwalwisi ni kocha. Sasa Maka Mwalwisi nimemfundisha mimi ukocha. Of course sio katika nini masomo ya juu, lakini ukocha mwenyewe nimemfundisha mimi, nilikuwa nampa mpaka leo hii nampa maelekezo. Maka Mwalwisi bwana alikuwa na tukiongea na bwana huyu anamwambia maadili ya mchezo wa mpira na afanye nini ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wamemweleza kijana, lakini huyu Maka Mwalwisi kamweleza huyu kimpira kwamba fanya hivi na hivi na hivi na hivi utafika mbali. Lakini wale wa kusaidia wapo wengi tu, wengine wanampigia simu, kijana kaza buti, usipende mambo haya, usipende mambo haya, usipende mambo haya. Wako wengi tu wanapotembea mitaani, wale wanaopenda apate mafanikio wanamwambia mengi tu kuhusu maadili ya mchezo wa mpira wa miguu. Akiyafanya yasiyotakiwa hata kwenda mbali, ayafanye ambayo yanatakiwa katika Mchezo wa mpira wa miguu atafika mbali. Ndivyo alivyofanya kwa kweli. Kama kijana, na ninamsifu kwamba kavumilia na amekuwa mstamilivu kweli kuacha anasa na kucheza mpira mpaka amefika hapa alipo.
Genki hatukwenda, nafikiri hata Kongo nafikiri hatukwenda, lakini Uingereza inabidi twende mzee.
Uingereza sasa itabidi twende, kwa sababu Kongo aliniambia niende, nimekataa. Genki aliniambia niende, nimekataa. Naona mpaka saizi pasipoti zetu mimi na mke wangu ziko kwenye ubalozi wa Genki. Sasa bwana, mimi kwenda Genki sitaki, kwa sababu mimi nimesoma Marekani na Ulaya na Uingereza kidogo. Sasa nazijua sehemu zile. Sasa nende Ulaya tu Genki nikafanye nini? Kulikuwa na mchezo mmoja wa fainali ya ligi ya Uingereza ya Ubelgiji, aliniambia nende nikaangalia, nikasema siji mimi huko. Lakini kwa Uingereza sasa nitakwenda, kwa sababu mtu akisema mimi nakwenda Ulaya ina maana ni Uingereza. Ulaya ni Uingereza, sio sehemu nyingine. Kwa hivyo akiniambia mzee, njoo labda uangalie siku moja mechi ya Aston Villa labda na Manchester United, nitakwenda kusema ukweli.
Umepata simu yoyote ya wakubwa, kwa maana viongozi wakubwa kubwa katika nchi yetu hapa?
Bado sijapata.
Na kama familia kuna chochote ambacho mnaweza kukifanya, labda dua au chochote baada ya kuweka rekodi hii?
Hiyo lazima. Hiyo lazima. Hiyo lazima. Tunaweza tukachinja kitu chochote kile, mbuzi au ng'ombe. Alistahili ng'ombe. Nitamwambia kijana alete hela tuchinje ng'ombe kwa dua watu wa Mbagala wale, kwa sababu kwa kweli wanamuombea hawa vijana Mbagala sana. Jana walizunguka nyumba yangu hii, wanasema mzee, sasa sisi tunahamia Aston Villa, aliye Leicester, sijui Manchester nani, wote tunahama tunakwenda Aston Villa. Sasa Mungu akipenda, iko siku akija mwenyewe kwenye timu ya taifa hapa, tutafanya utaratibu huo ili na sisi tule. Ni dua mojawapo vile vile kumwomba Mungu aliyetukubalia dua letu la kutaka kijana afike kwenye ligi ya EPL, na kweli kafika ligi ya EPL zamani.
Sawa sawa, huyu ni mzee Ali Samatta, baba wa Mbwana Samatta, tukiwa nyumbani kwake Mbagala Rangi Tatu, akizungumza baada ya mwanaye kukamilisha dili ya kuchezea klabu ya Aston Villa. Bado hajaanza kucheza leo. Aston Villa wana mchezo wa ligi, na nafikiri sasa hivi badala ya kuangalia mechi za Genki tu na Manchester wanayoipenda, imeongezeka Aston Villa,
Imeongezeka Aston Villa kwa kweli, kwa sababu ndio timu ambayo amekwenda nayo, na kama tulivyosema ni stepping stone. Mungu akipenda atakwenda kwenye timu kubwa, lakini sasa hivi na Aston Villa sio mbaya, na historia ambayo wengi hawaijui kwamba Aston Villa mwaka 70 na ngapi siwezi kujua, ilipata ubingwa wa Uingereza ikiwa na wachezaji 12 tu. Huwezi kukubali. Walikuwa wachezaji 12 tu, lakini walicheza mpira hawa mpaka wakapata ubingwa wa Uingereza. Wachezaji 12 tu, sio 13, 14, 15, hamna. Yaani walikuwa wamesajiliwa wachezaji 12 tu, lakini wakachukua ubingwa.
na baadaye wakaja Tanzania.
Na baadaye mwaka 73 walikuja Tanzania hapa kucheza na Simba, si na timu ya taifa ile, kitu kama hicho. Walikuja hapa, kwa hivyo wanamjua Mbwana kwamba ni mtu wa Tanzania, na walipenda, walisema kama kawaida yetu si wa Tanzania ni wakarimu, watu wazuri. Kwa hivyo walivyokuja hapa walifurahi, wengine wakaenda kwenye mbuga za wanyama huko. Kwa hivyo wakimwona Mbwana anakwenda pale, wale waliokuwepo wazee wakati ule watakumbuka Tanzania iko wapi.
Asante sana. Kwa kumalizia, kila mzazi sasa hivi anatamani mtoto wake afikie level za Mbwana Samatta. Unawaambia nini wazazi ambao wana vijana ambao wameshaanza kuonyesha dalili toka udogo ya kwamba wanapenda kucheza mpira?
Nilikuwa nasoma gazeti siku fulani, Kevin John, tunamuita Mbappe wetu hapa, kwamba baba yake alikuwa anampiga kwa kuwa alikuwa anakwenda kucheza mpira. Lakini baadaye alipochaguliwa timu ya taifa alisema, lo, kumbe nilikuwa nakosea mimi. Mtu huwezi kujua bahati yake iko wapi. Naona? Kwa hiyo mimi nawaambia wazazi walio na watoto wanaocheza mpira vizuri, wanaosifiwa na watu, sio wanaocheza mpira tu, wanaocheza mpira na kusifiwa na watu, Kama Mbwana alikuwa na alivyokataa kwenda kuchezea Simba wakati aliposajiliwa na Simba katika mkataba wakampa hela tu milioni 7, gari hawakumpa. Wanataka aende akacheze, mimi nikamkataza, nikasema hakuna kwenda kucheza mpaka mkataba huu uliopo hapa umetimizwa kukupatia gari na sisi tutembelee. Sasa tutafanyaje? Basi wakampa gari. Baada ya miezi 6 akawasha moto miezi 6 tu, TP Mazembe wamemuona. Kwa kuwa Simba walikuwa katika club champion, TP Mazembe wamemuona, akaenda ni TP Mazembe. Kwa hivyo nasema wazazi wenzangu mlio na wachezaji wazuri, mnaona kwamba ni wazuri, wanasifiwa na watu, msiwanyime fursa ya kucheza mpira, lakini na kusoma vile vile. Mwambie soma na cheza mpira, sio ucheze mpira tu uache kusoma, kwa sababu ukienda Ulaya kule wazungu wanaongea Kiingereza. Ukienda China kocha utamwona anaongea Kiingereza. Ukienda Brazil kocha utamwona anaongea Kiingereza. Sasa usipojifunza Kiingereza, kwa mfano kama wewe unajiona kwamba mimi mpira wangu ni mzuri, utakwenda kuongea naye namna gani kocha? Hilo ndio tatizo ambalo tunalo sisi, wa kuweza kudharau kitu ambacho unachokiona kule mbali kitanisaidia, wewe ufanye. Basi mwisho unaishia njiani.
Sawa mzee Ali, tunaona hapa iko picha ya Mbwana Samatta akiwa na Genk. Picha ya Aston Villa itakaa kwa wapi hapa?
Picha ya Aston Villa bwana, automatic itakaa hapo. Hapa nitaweka ipo ya TP Mazembe ipo, ambayo ndio tulitoa hii tukaweka hii. Kwa hivyo hapa TP Mazembe, hapa Genk tabaki katikati, alafu Aston Villa hapo. Akienda Man U tutaweka pale.
Za loko huku chini, hizo zisubiri.
Huku chini haitambuliki.
Zisubiri kwanza.
Hizi subiri kwanza. Lakini hizo professional, maana hizi huku zilikuwa ndondo, lakini hizi professional football na vilabu vikubwa kama TP Mazembe sio mchezo bwana. Bwana kacheza klabu bingwa ya dunia huyu. Alikwenda Japan kucheza klabu bingwa ya dunia.
Nakushukuru sana.